Kuna shida kubwa mno, na sasa kuna shida ya mismanagement ya mambo ya uchumi, alafu kuna shida ya siasa.
Uelewa. Ndio.
Huku wanahangaika kumpata Kamala Harris, wanahangaika kumpata Biden, na wameambiwa kabisa bwana, no, yeye nchi yenu inanuka nyie, eh? Nchi yenu inanuka nyie, na ndio sababu unaona hata unaona mapokezi yanavyoendelea Marekani, wanasema what is this, eh? Eh? Unaona kabisa kwamba wamehangaika na tunafahamu, yani Mama Mulamula hawezi kuhangaika States hapo sisi tusijue, yani haiwezekani kabisa. Yani serikali ya Tanzania ilivyo sasa, hakuna kitu wanaweza wakakifanya kisijulikane.
Kweli.
Hakuna.
Kweli.
Imetoboka sana, ina matundu sana.
Ndio.
Ina matundu sana. Na hakuna mtu anawachukia. Yani hakuna mtu anaongea huku ama anafanya propaganda ama tunaongea kwenye spaces kuharibu nchi yetu. That is our country. Yani that is our country. Yani wazazi wetu wamezaliwa hapo, babu zetu wamezaliwa hapo, hapo ni nyumbani. We'll come back home.
Ndio.
Sasa ndio hiyo wanakuja sasa na maneno. Kuanzia sasa tunataka tudhibiti Twitter, tudhibiti mitandao ya kijamii. Kwa watu kwenye nchi, statement kama hiyo, mabalozi pale wana watu wana translate kauli za viongozi wote.
Ndio.
Hakuna gazeti la Tanzania kwa siku linapita bila mabalozi kupea briefing.
Ni kweli.
Kwamba yani kwenye hizo ofisi za mabalozi bila wao kujua kuna watu wameajiriwa kwa sababu ya uchambuzi wa habari za Tanzania. Na hivi ndivyo kama CIA wana collect data, KGB wana collect data all over the world, wana collect data through their embassies.
Ndio.
Kwa wanafanya mambo hapo, alafu wanasema kwamba kuna watu wanatumiwa na mabeberu. Actually kama kuna watu wanatumiwa mabeberu ni management yao wenyewe ambavyo ina mismanage issues.
Nikuulize kitu.
Sasa kama leo hey,
Ngoja nikuongezee hapo issue hiyo hiyo kwamba katika hiyo ya kusemea spaces actually kuna sentensi imesemekana kwamba wanakaa maelfu alafu wanafanya maazimio ambayo yanakuwa ni hatari kwa nchi. Kwa hiyo haya maazimio, kwa mfano tukisema kwamba tususie miamala, tutumie njia nyingine, inaonekana kwamba eti ni ndio kuhatarisha sasa taifa.
Tena Maria hapa anapata message kutoka Uganda. Ananiambia Mheshimiwa Lema, mimi niko Uganda. Anaambia mimi niko Uganda, anasema mimi hapa actually Uganda foreign companies nyingi za mawasiliano zimefungwa, hakuna recovery. Niko kila siku nikisikiza mjadala yao, wanajaribu kujua nini kinapelekea kampuni nyingi kufunga na kupaki virago. Ehe, na kuna mtu hapa amenitumia hapa doing business Uganda, amenitumia na ni moja ndefu kama peji 5 hivi, amenitumia articles moja nafikiri kutoka Uganda. Nitashare na wewe baadaye hata kwenye nini.
Sawa, sawa.
Sasa angalia sasa haya mambo yanayoenda sasa. Sasa ukiangalia alichokuwa nakisema Kassim, ukaangalia hii politics management yao wanavyofanya. Angalia leo, angalia wale working group ya UN kuhusu kesi ya mwenyekiti Mbowe.
Ndio.
Kutakuwa na hii itakuwa ni kesi ya pili baada ya kesi ya Tito Magoti.
Ndio. No, actually ni ya tatu kwa sababu kuna ya Theo pia.
Hii inaiweka nchi
Sorry. Kulikuwa na Tito na Theo alafu hii ndio ya tatu.
Itakuwa ni kesi ya tatu.
Aibu.
Wao unajua wao sijui ni kukosa exposure, sielewi, kwa sababu kama PhD na degree wanazo.
Ndio.
Basi tatizo itakuwa ni exposure. Kwa sababu kama ni vyeti wanavyo, eh? Tatizo itakuwa ni sasa hizi kesi hizi wanapoona kitu kimeandikwa kama kile kimekuwa discussed, wao wana take easy. Na ndio maana kama umenoti, Tanzania haiji miradi endelevu, inakuja miradi ya take and go. Watu wanapokuja kwenye mining wanajua dhahabu unaweza ukachimba miaka 10 huko Mara huko kuna migodi imeshafungwa.
Ni kweli.
Nzega huko kuna migodi imeshafungwa. Wanakuja na plani na specific plan kama kwenye madini ya kuchimba madini yataisha, kwa sababu madini yataisha, wataondoka.
Ndio.
Sasa taarifa ya Tanzania kuwa ina ukandamizaji haithibitishwi na mijadala kwenye space.
Ndio.
Inathibitishwa na statement za viongozi, kwa sababu kwa mfano mlikuwa mnamdiscuss hapa huyu nani, huyu Gerson Msigwa.
Ndio.
Anaongea anasema kuhusu Hamza.
Ndio.
Anasema tumefungia Raia Mwema kwa sababu lilisema Hamza ni CCM. Hivi kwa akili za kawaida kabisa yule Hamza alikuwa Chadema? Fatuma amesema vizuri, hata kama angekuwa sio CCM, Na Fatma ametoa quote nzuri sana. Amesema uhuru wa vyombo vya habari sio wingi wa magazeti na redio na television, ni quality na sheria na uhuru wa wale watu wanaweza wakaandika nini. Tanzania hata kesi ya Mbowe mashahidi wanavyojicontradict mahakamani, magazeti ya Tanzania yanashindwa kuandika. Redio za Tanzania zinashindwa kuandika. Leo unaona pale wanaingia diplomat kwenye kesi ya Mbowe, eti polisi wanakaa pale na daftari kuangalia, kuandika majina ya watu, unaenda wapi, we nani, we nani, kesi gani, wapi wapi. Sasa hivi vitu wao wanafikiri wanavifanyia chumbani kule Machame kule Mgombani kule. Hivi vitu wanavifanya public, na siku hizi inapigwa picha moja dakika moja imeshafika everywhere. Everywhere.
Ndio, inasambaa.
Everywhere. Sasa haya mambo yanaua, haya mambo yanaua uchumi. Haya mambo yanaua credibility ya nchi. Sasa kitakachotokea zaidi, wanapokuwa more frustrated kwa sababu ya uchumi kuwa mbaya, wanaendelea kupoteza maarifa na focus. Kwa tarajia Tanzania itakuwa ni nchi mbaya sana. Angalia kwa mfano issue ya machinga hapo Tanzania. Sisi tumeisema tukiwa bungeni. Mimi nimeisema nikiwa Arusha. Nikamwambia mkuu wa mkoa wa kipindi hiyo Mrisho Gambo, nikamwambia iteni mkutano wa hadhara, mimi nikaongea na machinga kwamba nyie actually mna dodge mindset za machinga. Nyie mnawaumiza machinga, mnatengeneza kundi kubwa la umaskini ambalo litakuja kuerupt, itakuwa serious dangerous. Mmekosa solution ya vijana, mnaona solution ni wote kuwa madereva bodaboda, wote kuwa madereva bajaji, wote kuwa kuuza chupi za mitumba. Actually mmekosa solution hiyo, haiwezi kuwa option ya binadamu. Yaani kazi ya umachinga haiwezi kuwa option ya viongozi wa taifa lenye dhahabu, lenye tanzanite, lenye mbuga za wanyama, lenye bahari, lenye kila kitu. Angalia juzi nimemwona meya wa jiji la Dar es Salaam anakuambia biashara ambazo zimefungwa Dar es Salaam ni over 45,000, sijui 4,500, sijui ni ngapi. Sasa unaona walimismanage. Unaona kuna crisis sasa inakuja kati ya serikali na machinga. Kuna crisis ipo kati ya ambayo imesababishwa na matozo tozo. Kuna political crisis kubwa kabisa ya uhuru wa vyombo vya. Angalia, unamzuia mtu kufanya mkutano. Unamzuia mtu kufanya jogging, amevaa t-shirt imeandikwa katiba mpya. Alafu unaruhusu CCM kufanya mkutano wa hadhara. Mimi leo nimetumiwa picha ya hizo picha mbili ya Catherine na watu wa CCM, nimetumiwa picha na mzungu.
Du.
Yaani kanitumia picha mzungu. Sio Mswahili, mzungu.
Anaelewa.
Mzungu ananiambia, na ananiambia ninaweza nikapata matukio kama haya kwa miezi miwili mitatu iliyopita. Asema najaribu kugoogle, I've got some, lakini unaweza watu wenu wanaweza wakatuma matukio kama kwa miezi miwili mitatu iliyopita. Sasa swali ni wewe Maria unawaharibia ama ni wao wanaharibu nchi?
Wanaharibu wenyewe.